Tungesema amina nzuri. Nikupeleka haraka haraka juu ya vikwazo 6 vinavyosababisha watu wasifikie toba ya kweli wapate msamaha wa dhambi, na baadaye nitakuwa nakuletea habari ya Zakayo na hitimisha. Kikwazo cha kwanza cha toba ya kweli ni kudharau hatia ndani ya moyo. Ukishafanya dhambi, kuna hatia inaingia ndani ya moyo. Mwanangu, umezini dhambi na unasikia kabisa hatia, lakini watu wengi wanadharau hatia ndani ya moyo baada ya dhambi. Ukidharau hatia, nafsi mwisho na nyamaza inakuwa ise. Na wengine wako makanisa, akifanya dhambi anasikia dhamiri inalia, anasikia nafsi inalia, anaambia jamaa umekosea, hakutakiwa kufanya hivi, lakini anadharau hatia ya moyo. Kudharau hatia ya moyo ni mwanzo wa kifo cha kiroho. Hauwezi ukapata toba kama unadharau hatia ya moyo. Lakini kigezo cha pili au kikwazo cha pili cha toba ya kweli ni kuzigawa dhambi kwenye makundi. Wengine anasema kuna dhambi ndogo, kuna dhambi ni ndogo, kuna dhambi za kipendwa, kuna dhambi za washirika makanisa mmeshaziona ni ndogo, kusengenya ni kudogo, halafu kuna dhambi nyingine mnaziona ni kubwa, kama kuua, kama uchawi, kama uzinzi. Kwa zile dhambi ndogo mmeziona ni za kawaida. Lakini jioni ya leo nisikilize nikwambie, kila dhambi maandiko anasema mshahara wa dhambi ni mauti. Hata kama ni ndogo ni mauti, hata kama ni kubwa ni mauti. Ndiyo maana maandiko anasema ikimbie. Haleluya. Kikwazo cha tatu cha toba ya kweli, roho ya ufarisayo, kujihesabia haki, kujiona umekamilika, kiburi cha uzima. Unafikiri una dini itakusaidia. Yesu akawaambia Mafarisayo, mnachunguza maandiko nadhani ya kwamba mna uzima ndani yenu, lakini bora mngekuja kwangu mkapata uzima wa milele. Kwa kiburi cha uzima, roho ya ufarisayo, kujihesabia haki. Namba 4, kulinda heshima. Kulinda heshima. Biblia inasema Samueli wa kwanza 15:30, Sauli alipokosea, Samueli akamwambia umekosea, akamwambia ni kweli nimekosea, lakini na uniheshimu mbele ya wazee hawa. Dawa ya dhambi ni toba. Dawa ya dhambi sio kulindiwa heshima. Kuna wengine ni viongozi makanisa, lakini ndani mmeoza. Kuna wengine ni watumishi wa madhabahu, lakini mmeoza. Kuna wengine mpo mna vyeo, lakini mmeoza. Dawa ya dhambi ni msalaba Kalvari. Ukijua una dhambi, kimbilia msalaba wa Yesu, utakuwa salama. Usilinde heshima yako, kimbilia msalaba, mkimbilia Yesu, anaita. Haleluya. Namba 5, kuwa na moyo wa jiwe. Kuna watu wana mioyo ya jiwe, hata watishe hawatishiki, hawana mioyo ya nyama. Hata sikie kuna jehanamu anasema nitazoea. Hauwezi ukaizoea jehanamu. Ukikosa mbingu hautaikosa jehanamu. Bali mmoja akaimba akasema, bora upambane na nyoka pangoni kuliko jehanamu. Bora upambane na simba nyikani, lakini sio jehanamu. Moyo wa jiwe. Unahubiriwa na ikataa injili, unahubiriwa na dharau wahubiri. Sikiliza nikwambie, usidharau injili, usikatae injili, maana injili ni uweza kuletao wokovu kwa watu wote. Usikatae injili, maana injili ni Mungu mwenyewe anaita, anasema na wahitaji. Usikatae injili, sema amina. Kwanza cha mwisho, kujitenga mbali na watumishi wa Mungu. Mwingine akishatenda dhambi, watumishi anawaogopa, wanatamani ajifiche, hatamani kuonekana popote. Tenda dhambi, kimbilia kwa watumishi wa Mungu akusaidie.